Imekuwa kubwa zaidi. Naamini waandishi mmekuwa mashahidi, tuko katika eneo la Stereo kwa namna wana Simba walivyoitikia mapokezi ya Stereo yanatutia hamasa sisi kama wana hamasa kuelekea katika mechi yetu ya Jumapili, kuona namna tunakwenda kutimiliza matakwa ya klabu ya Simba. Kimsingi niwaambie wana Simba wa Stereo, wao wana kilomita chache kutoka Stereo kuelekea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kutakuwa kitu cha ajabu sana mwana Simba anatoka Kibaha anakwenda kuiangalia Simba yake katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu mwana Simba uliokuwa katika maeneo ya Stereo unashindwa kwenda kuipa support timu yako katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikubwa ni waombe wana Simba, jinsi ambavyo tulivyopokeana hapa na jinsi ambavyo tushikiane kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu katika siku ya Jumapili, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kutimiliza matakwa ya klabu ya Simba, kuona Simba wanatoka hatua moja na kwenda hatua.
KISUGU, jukumu ambalo limesalia ni mashabiki kujaza uwanja. Wanasema timu, wachezaji wameshajiandaa, uongozi wameshakamilisha mambo yao, ni nyinyi tu kwenda kujaza uwanja. Baada ya kujaza uwanja kwa hali ambayo uliona pale Libya, unadhani matokeo ya Simba kuelekea makundi yatakuwepo?
Bila shaka umoja uliokuwepo, slogan ya nguvu moja, Simba anakwenda makundi shirikisho barani Afrika. Tuna sababu zote za kwenda kucheza shirikisho barani Afrika. Sababu ya kwanza, mashindano ya shirikisho sio uzito wetu, ni uzito mdogo, sisi ni wakubwa zaidi kuliko ni mashindano. Hii sababu ya kwanza inatusababisha sisi kuhakikisha kwamba tunakwenda makundi shirikisho. Lakini kwa sababu ya pili, tunacheza katika uwanja wa nyumbani, uwanja Benjamin William Mkapa. Lakini sababu ya tatu, wachezaji wakiwa wanapambana, mashabiki wa klabu ya Simba watakuwa wameujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuna sababu zote za kuiona Simba ina qualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mimi naamini tukisimama katika slogan yetu ya nguvu moja, mwaka huu dhamira ya Simba kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba anahitajika kuwa bingwa wa shirikisho katika bara. Hatuwezi kutembea kifua mbele kwenye mashindano yao kwenda kucheza robo. Hatuwezi kutembea kifua mbele kwenye mashindano yao kwenda kucheza fainali. 1993 sisi ndio klabu ya kwanza kucheza fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru ndio. Golini Mohamed Mwameja, fullback anacheza mtu mmoja Kasongo Asumani Mgaya, fullback ya kushoto anacheza mtu mmoja Rashid Abdallah, nambari 4 anacheza mtu mmoja Mustafa Oza, sentafu anacheza George Magere Masatu, 6 Hussein Amani Masha hiyo. Deo Lucas namba 7 8 anacheza Michael Paul. 9 9 Bob Jagla Marota Soma, 10 almarhum Mungu amweke pema Edward Chumila. Wewe mbona mwananchi unafurahi, unakumbuka hiyo? Kwa hiyo sisi Simba Sports tunapokwenda kucheza fainali ya shirikisho bado hatuwezi kutembea kifua mbele kwa sababu fainali tushacheza. Tunahitaji kuiona Simba anakwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika, ndio tunaweza tukatembea kifua nini? Kifua mbele.
KISUGU, wapinzani lakini umewaona wapinzani wana ujazo na kikosi kikubwa.
Laiti mashindano haya ingekuwa uzito unatumika kama kwenye ngumi, sisi tusinge nani kutanishwa na Al Ahly Tripoli, tusingecheza. Uzito wa Simba ni mkubwa. Simba ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Al Ahly Tripoli ni ya 32 kwa ubora kwenye bara nini? Uzito tofauti. Kama laiti sheria za ngumi zingekuwa zinatumika, Simba na Al Ahly Tripoli hawezi kucheza. Uzito wa Simba ni mkubwa kuliko na Al Ahly Tripoli. Tunawaheshimu, tutaingia kwa tahadhari zote ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri.
Lakini makundi lazima kwa Simba.
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini makundi lazima.
Asante sana.